Kuwa mjamzito kwa niaba yangu, sehemu ya 7. Niliharakishwa kupelekwa hospitali na George, kisha akampigia simu Mr. Brown kumjulisha kilichotokea. Daktari alinishona jeraha la kichwani na baada ya dakika chache nikazinduka. Baada ya saa kadhaa, Mr. Brown alifika hospitalini akiwa na wasiwasi sana. Aliingia wodini nilimokuwa nimelazwa na akamkuta John tayari yupo pamoja nami. John kwa hasira akasema, "Brown, unaona nini kinatokea unaposhindwa kumdhibiti mwanao? Unajua daktari amesema nini? Amesema kama jeraha lingekuwa chini kwa sentimita 1 tu, angepoteza jicho." Mr. Brown akasema, "Nitashughulika naye." John akauliza, "Utamshughulikia kivipi?" Mimi kwa sauti dhaifu nikasema, "John, niko salama. Sam bado ni mtoto, anahitaji malezi na nidhamu." John kwa mshangao, "Mtoto? Karibu akupofushe. Yule mtoto hana adabu kabisa." Sabrina akasema, "Tafadhali John, usimuite hivyo." John alishangaa sana. John akasema, "Ni mtoto wa Brown, si wako. Kwa nini unaendelea kumtetea?" Tulitazamana wote kimya kwa kama dakika 5. Hakuna aliyesema kitu. Kisha John akasema, "Samahani kwa niliyoyaongea, nimekasirika sana. Sam ananichosha kupita kiasi." Baada ya dakika chache, muuguzi aliingia. Muuguzi akasema, "Samahani kuwasumbua. Miss Sabrina, tunahitaji ndugu yako wa karibu ajaze fomu za ruhusa." John akasema, "Nitafanya mimi." Muuguzi akauliza, "Una uhusiano gani na mgonjwa?" John akasema, "Mimi ni mpenzi wake." Muuguzi akasema, "Sawa, tafadhali saini hapa kisha ufuatane nami kusaini fomu nyingine." John akasema, "Hakuna shida." John akamwambia Mr. Brown, "Brown, tafadhali baki umwangalie Sabrina kwa muda." John akaondoka na muuguzi. Ndani kwa ndani, Mr. Brown aliumia sana kwa wivu. Alinisogelea karibu. Mr. Brown akasema, "Ngoja nione jeraha lako." Alinishika usoni na kunivuta karibu naye. Sabrina akauliza, "Unafanya nini?" Mr. Brown akajibu, "Nataka kuona jeraha." Akanitazama kwa uso wa umakini. Mr. Brown akauliza, "John ni mpenzi wako?" Sabrina akajibu, "Hapana." Mr. Brown akasema, "Basi kwa nini anaendelea kusema wewe ni mpenzi wake?" Sabrina akasema, "Hakuna aliyesimama kumrekebisha." Alitembea huku na huku kidogo, kisha akarudi karibu nami. Mr. Brown akasema, "Sawa, nakubali. Siwezi kuishi bila wewe. Siwezi kuvumilia kumuona mwanaume mwingine akiwa karibu na wewe. Ndiyo unataka kusikia hivyo? Tangu mwanzo unajua nakupenda." Alinishika kichwa changu na kunivuta karibu, kisha akaanza kunibusu. Kwa muda mrefu nilikuwa nikisubiri kusikia maneno hayo. Mr. Brown ndiye mwanaume pekee niliyewahi kumpenda. Hizo wiki 2 tulizokuwa pamoja zilikuwa siku bora zaidi maishani mwangu. Tuliendelea kubusiana hadi tukasahau kabisa kuwa tuko hospitalini. Hafla, mlango ukafunguliwa kwa nguvu. Itaendelea. Ni nani aliyeingia na kuvuruga wakati huu mtamu? Tutajua kwenye episode inayofuata. Tafadhali like, comment na share. Muunge mkono Mzee Ochu ili aendelee kuwaletea simulizi tamu. Kama bado hujafollow, tafadhali fanya hivyo, usikose episode inayofuata.